Karibishe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata vitu vizuri zaidi. Nikukumbushe uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata vitu vizuri zaidi. Na mimi ni Arnold Juma, karibu sana. Leo ninakuletea video inayosema kwamba ni jinsi gani ya kuweza kurudisha video ambayo umeifuta kwenye YouTube au kwenye faili la kawaida. Kumbuka kila kitu kinakuwa kimesaviwa kwenye server ya simu na kwenye server ya YouTube. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kwenda moja kwa moja kwenye YouTube na twende pamoja uweze kuangalia. Nikukumbusha uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata vitu vizuri zaidi. Na mimi ninaitwa Arnold Juma, karibu sana, twende pamoja. Nitakachofanya hapa, nitakwenda moja kwa moja kwenye faili la YouTube ambalo ni hili hapa. Nitaibonyeza kama hivyo na automatically tu itafunguka. Kumbuka ni hapa ni kwamba ulikuwa una download YouTube au ulikuwa umetengeneza YouTube video yako umeipaki vizuri, lakini katika kufuta bahati mbaya ukawa umeweza kufuta video. Kwa hiyo moja kwa moja utaenda kwenye eneo la akaunti yako hapa hivi kwenye akaunti yako, na ukifika hapo utakwenda moja kwa moja kwenye eneo la settings hapa. Hapa utapabonyeza setting, na kama hivi ndio itakavyokuja: general, switch account, family center, notification na hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunahitaji kurudisha video ambayo tumeifuta kwa makusudi, kwa bahati mbaya au kwa makusudi, lakini unataka kuirudisha, unaenda kwenye sehemu inaitwa send feedback hapa hivi, hapa kwenye send feedback hapa. Hapa ndipo utadili napo sana. Hii ndiyo sehemu ambayo unaweza ukawasiliana na YouTube moja kwa moja, kwa sababu YouTube kama YouTube email zao huwa hazipatikani, na ukijaribu kuwatumia email wenyewe hawakujibu. Kwa hiyo tutabonyeza hilo eneo send feedback, itafunguka, na ikishafunguka inakuja kama hivi. Unaona, itakuja kwenye answer few questions, edit your screenshot, share your feedback. Lakini wewe utaenda moja kwa moja kwenye get started hapa. Yeah, utakuja hapa get started. Wewe ndio utakapopabonyeza. Okay, utabonyeza get started, na hapa italeta maeneo ya kuandika tell us how we can improve our product. Sasa hapa ndipo ambapo utaandika issue yako nzima ambayo inahusu video. Kwa kama hapa mimi nitaandika please help me to recover my YouTube video, my YouTube video. Alafu baada ya hapo utabonyeza enter hapa chini, itakushusha. Utapaswa kuweka link ya video ambayo uliifuta. Kama huna link ya video, ninadhani utakuwa na jina la video, name of the video. Labda utasema jinsi ya labda kupata views wengi, unaona. Then baada ya hapo utaweka jina la channel yako, labda Chiza TV.
Unaona? Then baada ya hapo ukishaweka jina la video na jina la channel yako, basi unaweza ukasema thank you. Thank you. Then baada ya hapo tunaenda kutuma sasa. Thank you. Tunaenda kutuma sasa. Utabonyeza done hapo, maneno yako ndo kama haya: please help me to recover my YouTube video. This video, jina la video yako kama link hauna, lakini video unaikumbuka, jinsi ya kupata views wengi. Ehe, jina labda Chiza TV ndio jina ya channel yako. Thank you, na hakikisha hii unafanyia kwenye channel yako. Then baada ya hapo, hapa ni kama unaweza kuongea, ukabonyeza hapo, unaweza ukaongea haya maneno yote ambayo tumeandika, lakini hii ya kuongea sio nzuri zaidi, ni bora ukaandika. Then unabonyeza hapa, unakuja kwenye send hapa, unabonyeza hicho kitufe cha send. Ehe, inakwenda hivyo, unaona watakwambia thank you na nini. Sasa baada ya hapo, hapa watakuletea screenshot ya akaunti yako ambavyo ulivyokuwa unafanya, ndo kama hivi. Hapa tayari. Kwa hapo wewe unachoenda moja kwa moja unabonyeza neno continue hapa kwenye continue, hapo ndo unabonyeza hapa, tunabonyeza may we email you for more information or update. Manake hapa wanakwambia kama watakuwa wamekukubalia au wamekataa, je, wanapaswa kutumia email? Wewe unachopaswa kujibu hapo ni yes. Hapa utapaswa kujibu yes. Manake majibu yako watakutumia kwenye email yako, utabonyeza yes. Basi hapo utakuwa umemaliza. Unaona kama hapo kwamba send feedback to YouTube we use hivyo. Kwa hiyo tayari hapo umeshatuma. Utakachofanya hapo ni kusubiri ndani ya muda wa siku 2 mpaka 3 watakuwa wamesha kuemail kwenye email yako, wamekutumia message. Basi hii ndio jinsi ya kuweza kurudisha videos ambayo utakuwa umefuta mwenyewe. Karibu sana kwenye chaneli yetu, basi nikuweze kukukaribisha uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata video nyingine nzuri zaidi. Leo ilikuwa ni jinsi gani unaweza ukarecover YouTube videos ambazo utakuwa umezifuta kwa makusudi au bahati mbaya kwenye chaneli yako. Basi karibu sana, tukutane kwenye video inayofuata.